Ni imani yangu humzima mfuatiliaji na msikilizaji wa Foya Media, na imani umechagua Foya Sports kama kituo chako pendwa cha kimichezo kukujuza mengi ya kimichezo yaliyojili, yanayojiri na hata yanayotarajiwa kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Waswahili hupenda kusema hayawi hayawi sasa yamekuwa, yale usiyotarajia sasa yanakwenda kutokea. Si mimi wala si wewe ajuaye hatima ya mechi ya tarehe 3 Julai 21 pale Benjamin Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Julai 3 Vodacom Premier League kuendelea kwa mchezo mmoja, na si mchezo bali ni kisasi cha Kariakoo Derby, kisasi cha Mei 8 21 kwenda kulipwa Julai 3, na hii ni baada tu ya mechi kuahirishwa na Young Africans walitoa timu uwanjani baada ya kubadilishwa kwa ratiba ya mchezo. Sasa vita itapigwa upya, hii nayo ni Julai 3 huko uwanja wa vita ukiwa ni Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Majira ya mechi itakuwa ni saa 11 jioni, huku bingwa mtetezi wa Vodacom Premier League Simba Sports wanaume wa Kariakoo anatarajiwa kuwakaribisha watani wao na wasimu wao Young Africans wanaume wa Jangwani, huku kunaye Bernard Morrison, wakili msomi BMC, Luis Jose Miquissone Makonde Boy, bila kumsahau Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Huko Jangwani sasa mambo nako yamewaka moto. Kuna Faisal Salum Fei Toto mtu mbaya, kuna Yacouba Songne aliyewaumiza biashara ndio aliyelia na KMC, na sasa kunaye Speedman TK Master Tuisila Kisinda. Kwa mengi ya kisports, endelea kubaki nasi kutizama ili jasho la damu ambalo linaenda kumwagika Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Hii ni Foya Media na hichi ni kipindi chako pendwa cha Foya Sports, na imani umeichagua kwani inakujuza mengi ya kimichezo yaliyojiri, yanayojiri na hata yanayotarajiwa kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko hapa kama Foya Sports na Foya Media tukipewa udhamini mkubwa na Jambo Product. Mimi ni Galdinho, endelea kubaki nasi.